Alhamdulillahi alladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'du. Naam, ndugu zangu watazamaji, karibuni kwa mara nyingine katika mwendelezo wa darsa zetu. Leo biaunillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumzia hatari za uchawi wa Chumaulete, dalili zake na tiba yake. Hatari za uchawi wa Chumaulete, dalili zake na tiba yake. Naam, ndugu zangu watazamaji, Chumaulete ni uchawi ambao unarudisha nyuma maendeleo na jitihada za watu wengi sana. Watu wengi sana jitihada zao zinarudishwa nyuma kwa sababu ya uchawi wa Chumaulete. Ni uchawi hatari sana, na uchawi umetajwa ndani ya Qur'ani. Yani tunapozungumzia uchawi ni jambo ambalo limetajwa ndani ya Qur'ani. Ukisoma katika Suratul Baqara aya ya 102, Mwenyezi Mungu ameutaja uchawi. Anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna nnasa sihra. Kwa hivyo uchawi umetajwa ndani ya Qur'ani, na kuna uchawi aina nyingi sana. Kuna uchawi wa mapenzi ambao unaitwa limbwata, kuna uchawi wa hadaa, uchawi wa udanganyifu, unadanganywa. Kwa mfano kamba inageuzwa nyoka, au fimbo inageuzwa nyoka. Yani mtu anakuhadaa, fimbo ile anaigeuza, wewe unaiona kama ni nyoka, au kamba anaigeuza unaiona kama ni nyoka. Huo ni uchawi wa hadaa. Lakini pia kuna uchawi wa maradhi. Lakini leo tunazungumzia hatari za uchawi wa Chumaulete. Sasa ni uchawi hatari, unarudisha nyuma jitihada na maendeleo ya watu wengi sana. Kwa ufupi, ndugu zangu watazamaji, Chumaulete ni wizi wa kichawi. Yaani mtu anakuibia lakini kwa njia za kichawi. Huo ndio uchawi unaitwa Chumaulete. Na kama tulivyosema, uchawi wa Chumaulete ni uchawi ambao hutumiwa na wachawi wa kibinadamu kwa lengo la kujipatia pesa katika mauzo ya watu wengine. Yaani wewe unafanya biashara, lakini kuna mtu mwingine anakuja anapata pesa kupitia mauzo yako. Hiyo ndio Chumaulete. Na uchawi huu dalili zake, uchawi wa Chumaulete una dalili na una hatua za kuuzuia, au kama ushafanyiwa na kuna hatua za kuharibu kabisa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini tukianza na dalili za huu uchawi wa Chumaulete, dalili yake ya kwanza kabisa ni kufanya biashara. Unafanya biashara lakini ukifanya hesabu unakuta hasara. Yaani katika hesabu zako unakuta kuna hasara. Huo ni uchawi wa Chumaulete. Dalili yake ya kwanza kabisa ni kufanya biashara, ukifanya hesabu unakuta kuna hasara katika hesabu zako. Hiyo ni dalili ya kwanza. Lakini dalili ya pili ni kuuza bidhaa kidogo. Unauza bidhaa kidogo lakini unaona zimepungua kwa kiasi kikubwa sana katika ofisi yako. Wewe unashangaa bidhaa kutwa nzima ulivyoshinda, unahisi hasa umeuza bidhaa kidogo, lakini unashangaa zimepungua kwa kiasi kikubwa katika ofisi yako. Jioni ukiangalia, unaona tu, mbona bidhaa zimepungua sana, na mimi mbona nahisi leo nimeuza bidhaa kidogo sana. Hiyo ni dalili ya uchawi wa Chumaulete. Dalili ya pili.
Lakini dalili ya tatu ni kujihisi umepoteza pesa kabla ya hesabu. Unajihisi umepoteza pesa kabla ya kufanya hesabu, na kweli ukihakiki unakuta hasara. Yaani ukisema ngoja sasa ni hakiki, unakuta kuna hasara kubwa sana. Lakini kabla ya kuhakiki ulikuwa unahisi kwamba kuna pesa nimepoteza, kuna pesa nimepoteza, na kweli ukihakiki unakuta kuna hasara, bimaana kuna pesa unakuta imepungua, kwa maana imepotea. Hiyo ni dalili ya tatu ya uchawi wa Chumaulete. Lakini dalili ya nne, kutopata faida wala hasara kwenye biashara zako. Ukijiona unafanya biashara lakini biashara hiyo hupati faida wala hupati hasara, yani biashara inakuwa imedumaa, hauendi mbele wala haurudi nyuma. Hizo ni dalili za uchawi wa Chumaulete. Wewe jichunguze, jiangalie katika biashara zako. Ukijiona una dalili kama hiyo, basi kuna haja ya kuchukua hatua za kukabiliana na hali kama hiyo. Kwa hiyo dalili ya nne, kutopata faida wala hasara kwenye biashara zako. Dalili ya tano, wanawachuoni wanasema ni kuhisi usingizi mkali ghafla. Kuhisi usingizi mkali ghafla kabla ama baada ya kumhudumia mteja. Amekuja mteja ukamhudumia, baada ya kumhudumia au kabla ya kumhudumia mteja ukajihisi una usingizi mzito sana. Hiyo ni katika dalili za kwamba biashara yako inafanyiwa Chumaulete. Kuhisi usingizi mkali ghafla kabla ama baada ya kumhudumia mteja, hiyo ni dalili mbaya kabisa, ndugu zangu watazamaji, ya dalili ya Chumaulete. Lakini dalili yake ya sita, wanasema wanawachuoni, ni kuzidisha msingi lakini bado biashara haikui. Unashangaa msingi unazidisha kila siku, lakini biashara inakuwa iko pale pale. Maana raha ya biashara ukizidisha msingi na biashara ikue, ndio maana ya msingi kuzidisha. Lakini msingi unazidisha, biashara haikui, iko pale pale. Hiyo ni dalili ya kwamba biashara yako imefanyiwa uchawi wa Chumaulete. Sasa kuna hatua za kuzuia na kuharibu uchawi huu. Kuna hatua za kuzuia na kuharibu uchawi wa Chumaulete. Hatua ya kwanza, unatakiwa kufanya dua mwanzoni kabla ya kufungua biashara yako. Yaani kabla haujafungua biashara, fanya dua, mtangulize Mwenyezi Mungu, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema adduau yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Dua inaondosha matatizo na inazuia. Yanfa'u mimma nazala, inaondosha matatizo yaliyokufika. Wa mimma lam yanzil, na inazuia matatizo. Kwa hivyo hatua ya kwanza, fanya dua mwanzoni kabla ya kufungua biashara yako. Na hili ndio jambo ambalo watu wengi sana wanajisahau, na ndiyo maana biashara zinachezewa na wachawi, sababu mtu hamtangulizi Mwenyezi Mungu kwanza. Fanya dua, toa sadaka kwa ajili ya biashara yako, Mwenyezi Mungu ataihifadhi na Mwenyezi Mungu ataikinga biashara yako. Lakini hatua ya pili, kama ushafungua kabla ya dua, basi mtafute ustadhi, mtafute shekhe, mtafute maalim, imamu aje kuifanyia dua biashara yako. Kama ulishafungua kabla ya dua, yawezekana unaitazama video hii sasa hivi na ulishafungua biashara yako, sasa ufanye nini? Basi mtafute ustadhi, mtafute imamu, mtafute mtaalamu wa dua aifanyie dua biashara yako, aifanyie dua za kinga dhidi ya wachawi, hasadi, vijicho, mashaitan, kwa sababu kijicho pia kinaweza kikaathiri biashara yako, kinaweza kikaathiri ndoa yako, kinaweza kikaathiri Afya yako. Kina athari kubwa sana kijicho, uchawi na hasad. Kwa hiyo kama ushafungua kabla ya dua, mtafute ustadhi aje kuisomea biashara yako. Usifanye biashara bila ya kinga, bila ya dua. Hiyo ni hatua ya pili. Lakini hatua ya tatu, alhamdulillah, kuna dawa za kuua na kuzuia uchawi. Zipo dawa maalum za kuua kabisa uchawi wa Chumaulete na kuzuia, ili mchawi akija basi aropoke au asiondoke na chochote, au akija asione chochote katika biashara yako. Yani akifika tu Allah anamtia upofu, haoni kitu. Au kama amekuja kwa nia hiyo mbaya, anaweza akaropoka mbele yako akakwambia, au Mwenyezi Mungu akazuia asiondoke na chochote, anaweza asiropoke na akaona bidhaa hizi hapa, pesa ile pale, lakini asiweze kuondoka na chochote. Kwa hiyo hatua ya tatu, kuna dawa za kuua na kuzuia uchawi. Na dawa hizi kama unahitaji dawa za kuua na kuzuia uchawi, basi nitafute, nipigie simu, nitakupatia. Na nambari zangu za simu ni 0652 28 63 23. Hiyo ni namba ya Yas. Namba yangu ya Voda ni 0757 510 973. Kama unahitaji hizi dawa nipigie kwa namba hizo, insha Allahu taala tutakupatia kwa sadaka nafuu kabisa. Wallahu taala a'lam, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dakika 10.